Hi guys, jamani, kuna story nataka nishare na nyie, hasa wadada. Jamani, wanawake wenzangu wa mabinti, naomba muwe makini sana na hii mitandao. Kuna huyo rafiki yangu alikuwa na date na huyo mkaka kutoka huko Uarabuni. Huyo mkaka namwambia ni mtu wa Uarabuni huko, anaishi Dubai, anampostia mavideo, yani yuko kweli huko Dubai, video calls wanapiga, yupo kweli huko, unajua yani hivyo wamechat ndani ya miezi kama 6 hivi, wamewasiliana bila kuonana. Mwanamke sasa akawa yani, unajua tena dada tena, akawa ndo ameshazama kwa huyo mkaka, nakwambia. Huyo mkaka akamwambia nataka nije Tanzania nikuone lini? Akamwambia mwezi ujao. Ya wenyewe ndio mwezi wa 11 ndugu yangu ninavyokuambia. Basi ilipofika tarehe 15 mwezi wa 11 huu, mwanaume ndo akasema anakuja Tanzania, nikuletee zawadi gani baby? Si unajua zile mwanamke nakwambia mawigi wa nini, mwanaume anapiga picha yani like kama ndo yuko kununua yani simu nini, yani unajua vitu fulani hivi ambavyo mwanamke akipewa anaweza akachanganyikiwa. Basi nakwambia shoga yetu sasa, huyo nakwambia shoga Kidawa alifurahi, nakwambia mpaka akatuambia bwana hivi na hivi na hivi, boyfriend wangu anakuja kesho, naenda kuonana naye. Ambao tarehe ngapi? 16 mwezi wa 11 huu. Haya, nakwambia mwanaume ndo hiyo siku ikafika kuonana, si unaelewa? Mwanaume namwambia oh, mimi nataka tuonane, lakini sitaki tuonane sehemu expensive sana, kwa sababu mimi ni mtu maarufu sana, najulikana hivyo. Kwa hiyo yani sitamani watu wanione hivyo sehemu kama hizo, unajua nahisi mnanielewa ninachomaanisha. Kwa watu ambao wana hela nini, si unajua najuana huko kwa mahoteli makubwa makubwa, wanaweza kufanyaje wakakutana na watu wanaofahamu. Haya, bidada tena nakwambia, hamna shida. Basi akamwambia tafuta sehemu ambayo iwe ni private, mimi na wewe tu tuweze kufanyaje kuonana, ambayo sio expensive sana. Mwanamke akasema isiwe tabu, isiwe noma, sijui unaelewa. Akaenda zake kutafuta loji, nakwambia loji 15,000. Kalipia hela yake mwenyewe 15,000 katoa kumsubiri huyo mgeni wake. Hajakaa sawa kama baada kama yeye kashaingia hiyo loji, kashalipia 15,000. Huyo mwanaume akaja nakwambia, kuchungulia dirishani anaona gari limepaki nje. Kushuka ndo kashuka huyo Mwarabu nakwambia. Mwarabu kuulizia room ngapi, kamtajia. Mwarabu kuingia ndani nakwambia, he, kufungua mlango Mwarabu kabamiza mlango kule nakwambia. Kafunga mlango. Kaambia we nyamaza, wala kupiga kelele dadeki. Mwarabu anaongea Kiswahili ninavyokuambia. Cheke. Haya ndo mwanamke sasa kutamaki, unajua we nani? Mbona sio wewe ndo kwa nawasiliana na wewe? Yaani unajua kapandisha kisukari hapo ninavyokuambia. Mwarabu akanyanyua kanzu, alikuwa amevaa kanzu hivi nakwambia, akanyanyua ile kanzu yake nakwambia, he, mdada kushangaa kijezi cha Yanga ndani. Hajakaa sawa, akatoa simu dadeki. Unapiga kelele za nini? Si uliingia mwenyewe huko? Si uliingia? Ni Mwarabu, yani ni shombe shombe fulani hivi, unajua wale wakaka shombe shombe, lakini ni wabongo. Umeona? Basi nakwambia mdada anakwambia kunyamaza kimya. Unataka nini kwangu? Nakwambia hajakaa sawa, anampiga kelele, unapiga kelele za nini wewe? Wewe si umeingia mwenyewe humu ndani? Unaendekeza tamaa kudadeki. Yule ni nani kwa nasikia naye mwanamke sasa unajua ile? Wewe kuhusu. Hajakaa sawa, Mwarabu anaingiza mkono mfukoni kwenye kanzu, anatoa kichupa cha mafuta Mwamposa. I say wanaume nini? Basi baada ya dada nakwambia kuona hayo mafuta Mwamposa, nakwambia kachukua simu, nakwambia anataka kuomba msaada, sijui unaelewa. Mwanaume nakwambia kaiwai ile simu, kaipasua, kaipiga chini. Pumbavu, unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Nakwambia hivi, unajua anamtukana mitusi hapo, anamwambia kelele kimya kimya, hiyo naambiwa kudadeki. He, mwanamke yeye kwa madai yake anasema kwamba alitoroka, alimkimbia yule mwanaume, hajafanyiwa kitu chochote. Sisi tunakaa huko tunasubiri, tunajua shoga yetu aje na simu hapa iPhone 16. Sisi jamani, mawiki tuwazime ndugu zangu, tunaelewa. Hajapatikana siku kama 4 hivi, 4 5, ninavyokuambia jana ndo kanicheki. Jana hiyo ndo kanicheki, ananihadisia hivi na hivi shoga yangu, maki nimwambia vipi shoga yangu, baada ya Ushapata msponsor huko shoga yangu unatusahau. Ndo akaniambia bana hivi na hivi na hivi, akanihadisia. Kwa hiyo ndugu zangu na washauri wa dada, kuweni makini. He, kuweni makini. Aya, huyo shoga yangu kanusulika, wewe utanusulika?